Lakini utakaonunua kijora eti Ijumaa inayofuata ya mwezi wa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa mfungo mosi, hiyo si ya kwako tena. Utavaa tambara lako hilo la kijora litachanika, kesho utakwenda kwa Mwenyezi Mungu iko patupu. Maana vijora ni sare katika miongoni mwa sare ambazo zimewekwa kwa ajili ya harusi. Ilikuwa Qur'ani ndo ambayo imezungumza watu siku za harusi wavae vijora, asingevaa mtu. Lakini kwa vile haikusema Qur'ani, ni maneno, ni matashi ya watu tu, kila mmoja kijora. Utakuta siku ya Ijumaa hapo, siku ya harusi, wanawake wote wana vijora, utafikira kama majeshi waenda vitani. Yaani wamepiga sare. Na ikesha kama itatokezea kama wewe utaingia katika basi ambalo muna vijora, wewe unashunga kwambia, bibi gari shajai. Na wengine wanaweza kukwambia unakuja harusini. Juzi nilikuwa tuna muhadhara hapo Mpendai, kuna mwanamke anatuambia, ustadhi, ni kweli uliyozungumza. Mimi kuna shoga yangu alikuja kanika harusi, lakini anaambia usije ukaja na shungi, tafadhali, sitaki uje na shungi. Sasa shungi si ndo vazi la Qur'ani ambalo Allah akakuteulieni? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, kwenye harusi, kwenye msiba, kwenye Ramadhani, nafahamika eh? Kwenye kila kitu mvae majilbabu, mvae mashungi yenu. Sasa pesa utakayoitoa kwenye mambo ya kheri kama hayo ya misikiti na madrasa, basi elewa ndugu yangu, hiyo ndio ya kwako. Kwa hiyo toa pesa zako. Una 100,000 tia kwenye bahasha hiyo. Una 200,000 tia bahasha. Una milioni tia bahasha. Ukitia shilingi 100 hatupati tofali. Shilingi 100 utaitia itakapokuwa huna chengine. Utaitia. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kwa kuwa huna kitu. Lakini usije ukadhani ya kwamba unacho kesho ukatia 100 ukasema Mungu kanambia waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Allah anaangalia pocket money, fuko lako la pesa analiangalia, kwamba wewe unaweza kutoa 100,000 kisha baadaye unaenda kutoa shilingi 100. Kwa hiyo kila mmoja atie kwenye bahasha kwa kadri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyomjalia. Ikiwa huna sasa hivi, ichukue hiyo bahasha, utatia baadaye, kesho utarejesha inshallah. Mtapewa maelekezo hapa punde inshallah. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah atupe salama na atuondoshee kila lenye shari na atukubalie dua zetu. Wa ala hadha qadri yakif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.